In Mombasa we need to change our perspective of thinking and live a way that is pleasing to Allah.
Mm.
And pale ndo tutaona zile neema zilizokuwa zamani, tukisema sasa hii neema hatuzioni, kwa sababu ungekuwa wazazi wetu, mababu zetu waliishi tunavyoishi sisi, neema mtu anaweza kukaa barazani wakataka lala mpaka kesho yake ni asubuhi na afanye chochote, hakuna mwizi yote ataingia.
Mm. Mm.
Neema zilikuwa zimejaa, watu wanakula kama ndugu, wanasherehekea, lakini sasa hizi huzioni.
Mm. Kweli. Okay.
Tuangalie shilingi yetu inatoka wapi. Wale ma music hatuhitaji sisi, sijui au mahall, eka sheria.
Mm. Mhm.
Eka sheria. Wewe imagine una hall pengine hata pengine wakata roho unkufa huku ngoma za pigwa katika pesa ulizozichukua wewe katika mahali pako ambapo umewafanyia biashara.
Mm.
Mtu ajali ataua, ajali atakata mtu panga, ajali atajionesha uchi wake, ataenda event gani, atafanya umaarufu gani, atajipeleka wapi, bora apate pesa.
Mm. Subhanallah.
Lakini kwa sababu hatumtegemei Mwenyezi Mungu, kwa sababu sawa pengine tumemsoma tumjua, lakini hatucontemplate katika, we don't ponder on the verses of Allah.
Mm.
It's so sad. We need to change the narratives on how we live this world, because hii ni twapita tu.